Adamu baada ya kuumbwa, Mungu akasema haipendezi mtu huyu hawe peke yake.
Yes.
Wakati Mungu anasema haipendezi mtu huyu awe peke yake, Bwana akataka Adamu awe na mtu mwingine. Adamu alikuwa anaonekana yuko peke yake kwa jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho Adamu hakuwa peke yake. Kila ambacho kilikuwa kinahitajika kuja kumcomfort Adamu kilikuwa kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wakati Mungu anakuja kumhudumia Adamu ili aweze kumpata Hawa, Mungu alikuja kutoa ubavu wa Adamu na akapatikana Hawa kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Maanake ninachotaka kusema ya kwamba kuna kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako lakini kiko ndani yako. Ni swala la wewe kujua namna ya kudownload. Sijui kama naeleweka hapa.
Amen.
Ni swala la wewe kujua namna ya kudownload. Sema amen, amen.
Amen.
Maanake kila kitu ambacho unakihitaji kiko ndani yako. Na ninachotaka kukwambia kitu kingine ni kwamba Mungu yuko kwenye resting place. Maandiko yanasema ameketi katika kiti cha enzi. Lakini hata Yesu maandiko yanasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mtu yoyote anayeketi manake ni ishara ya kwamba kazi aliyokuwa anapashwa kuifanya ama aliyoanza kuifanya ameikamilisha. Manake kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako Mungu tayari ameshakifanya. Umeshakuwa ordained kukipata, lakini ni jukumu lako kusimama katika nafasi na kujua namna unavyoweza kudownload.
Amen.
Kwa swala la kufanya ni kujua namna ya kudownload.
Yes. Woo.
Sema amen, amen.
Amen.